Mtazamaji, baada ya mzozo wa bunduki haramu zinazomilikiwa na mwanawe mkubwa wake Uhuru Kenyatta, siku ya leo Rais mstaafu Uhuru ameweza kumtumia ushauri mzito Rais William Ruto kuhusiana na linapoelekea taifa hili la Kenya. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee. Baada ya kisa cha kurushiana mizozo ya bunduki haramu nyumbani kwa mwanawe Karen, Rais wa zamani Uhuru Kenyatta siku ya leo amezungumza zaidi kuhusu masaibu yake na familia yake. Akizungumza na vyombo vya habari siku ya Jumatatu kueleza zaidi kuhusu uvamizi wa mwanawe nyumbani, Kenyatta alisema ni kweli kwamba mtoto wake alikuwa na bunduki anazozimiliki na ni bunduki tatu tu kila mmoja. Uhuru alisema kuwa DCI anayedai kuwa mwanawe alikuwa na bunduki 28 ni taarifa za uongo. Alibainisha kuwa wana bunduki tatu pekee kila mmoja na walizipata baada ya usalama wao kuondolewa. Rais wa nne anakanusha madai kwamba alikuwa amelewa alipotokea wakati huo. Alisema kuwa alikuwa katika dhiki, kwani alihofia kwamba wangepanda dawa za kulevya na bunduki kwenye boma la mtoto wake, na ni hofu tu iliyomfanya aonekane ni kana kwamba ameweza kunywa pombe, lakini hakuweza kulewa usiku huo. Hata hivyo, nikirejelea maneno yake alisema, nilienda kwa sababu ya simu ya dhiki kutoka kwa mwanangu, sikulewa, niliumia sana. Naamini walitaka kupanda dawa za kulevya na bunduki haramu kwenye boma la mwanangu. Suala hili la bunduki limezungukwa na propaganda nyingi za kupotosha baada ya kutoka kwa yale ambayo yamekuwa yakitokea nchini. Kwa rais alisema anatambua uhalali wake na hakuwa akimfadhili Azimio, na hata hivyo akaweza kutuma ujumbe mrefu ama ushauri mrefu kwa Rais William Ruto, lakini kabla hilo alimwambia azingatie kuwasilisha kwa Wakenya kwani mamlaka ni ya muda. Hata hivyo aliapa kutokwenda kwa Ruto, lakini badala yake atatoa ushauri iwapo Ruto atahitaji ama ataweza kumtafuta. Nikiweza kurejelea ushauri wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa William Ruto, nikinukuu maneno rasmi alisema, ushauri wangu kwa Rais Ruto ni kwamba mamlaka ni ya kupita na ni ya muda tu. Fanyeni vyema nchi, fanyeni vyema nchi, ni kazi yenu kuendesha nchi, sio mimi. Hata kama sikukuunga mkono, nilijitahidi na nikakabidhi muhula wangu ulipokamilika. Uhuru aliweza kumshauri Rais William Ruto. Nahisi utazidi kupitwa na mengi mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, kama haujaweza kulike video hii na kusubscribe kwenye YouTube channel hii yako pendwa.